Mpendwa, mpendwa katika Yesu Kristo, mpendwa, mpendwa, wewe uliye katika Yesu Kristo, nataka nikuambie kwamba furaha ya kimungu haipatikani kwa sababu ya mali nyingi, kuwa na magari mengi ya kifahari. Mpendwa, hiyo sio furaha ya kimungu. Nakwambia hivi, furaha ya kimungu mpendwa haipatikani kwa kuwa na mke mzuri. Furaha ya kimungu haipatikani kwa kuwa na mume handsome. Furaha ya kimungu mpendwa haipatikani kwa kuwa na watoto. Furaha ya kimungu mpendwa huwa haipatikani kwa kuwa na vitu vyote na vitu vingi. Mpendwa, furaha ya kimungu huwa haipatikani kwa kuwa na majumba mazuri na makubwa sana. Furaha ya kimungu mpendwa, nakwambia kwamba haipatikani kwa kuwa na elimu nyingi na kuwa msomi mkubwa sana. Mpendwa, furaha ya kimungu haipatikani kwa kuwa kiongozi. Furaha ya kimungu haipatikani kwa kuwa rais wa nchi. Mpendwa, furaha ya kimungu haipatikani wewe kwa kuwa askofu, na furaha ya kimungu mpendwa haipatikani kwa kuwa wewe ni askofu wa makanisa ya Kipentekoste au makanisa yoyote. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba mpendwa, furaha ya kimungu haipatikani mpendwa katika hali yoyote ile mpendwa, ya kuweza kujipatia mambo ya kiulimwengu. Lakini mpendwa, neno linaniambia hivi, neno la Mungu linaniambia hivi mpendwa, kwamba furaha ya kimungu inapatikana mpendwa, inapatikana wakati wote ukiwa ndani yake, haijalishi ni wakati gani mpendwa, maana neno linasema kwamba tuwe na furaha wakati wote na tuweze kumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ubarikiwe na ubarikiwe mpendwa, na wewe mtazamaji unayenisikiliza na unayefuatilia mahubiri ambayo ninakuletea katika chaneli hii mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na napenda nikukumbushe kwamba mpendwa, wewe kama umeshakuwa subscribe hapa mpendwa, lengo lako la kwanza ni kupokea neno la Mungu, ni kupokea ujumbe na neno la Mungu, ili kwamba wewe uweze kuwa kama yeye aliye kichwa cha kanisa na ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mpendwa, ninafurahi sana kuweza kukuletea ujumbe katika siku ya leo. Nina furaha kubwa sana mpendwa, kwa kuwa Mungu ametupa kibali tena cha kuweza kukutana kwa mara nyingine katika siku ya leo. Ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninakutangazia ushindi katika maisha yako mpendwa. Naposema ushindi sio mafanikio hapa mpendwa, ni katika hali ya kiroho, ili kwamba uweze kufanikiwa katika hali ya kiroho, wewe uwe mwenda mbinguni mpendwa, na sio yule anayefuata utajiri na mamali. Sasa ubarikiwe mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Na pia naomba nikusihi kwamba unaposikiliza neno la Mungu usiwe kama wale vipofu na wale walemavu wa kiroho ambao wanasikiliza kwa dakika moja, dakika hii moja wanaacha, wanasema huyu namjua, ujumbe huu nilishawahi kuusikia, alishahubiri mhubiri fulani. Mpendwa, nakwambia kwamba neno la Mungu linakujia kwa malengo maalumu mpendwa. Usiwe wewe, usiwe na ulemavu, usiwe kipofu wa kiroho mpendwa, maana shetani kama kuna vitu anahapendi ni wewe kusikiliza neno la Mungu lililo kweli. Maana katika siku hizi kuna mahubiri mengi ya ajabu na ya kupotosha katika mitandao yetu ya kijamii. Wewe utakubaliana na mimi mpendwa, tunawaona wengi manabii wa uongo, tunawaona watumishi wa uongo, tunawaona mitume wa uongo, tunawaona mpendwa, walimu wa uongo, tunawaona pia wengi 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 kila aina mpendwa, na usije ukashangaa, maana neno la Mungu linatuambia katika siku za mwisho, katika siku za mwisho hawa watu watatokea mpendwa, na hizi hapa ndo siku za mwisho mpendwa. Kwa hiyo wewe usije ukatazamia siku zingine, labda miaka 10 iliyoko mbeleni, labda miaka 20 iliyoko mbeleni. Hapana mpendwa, hizi ndio siku za mwisho, hizi ndio nyakati za mwisho. Lazima wewe na mimi tuwe tayari, tujue ni sehemu gani iliyo sahihi ya kwenda kupokea chakula sahihi cha kiroho mpendwa. Mwache maisha haya ya kutangatanga, mara ukimbie kwa nabii, Katika mkoa mmoja, alafu nasikia nabii mwingine ameibuka anakwambia mimi ni natafsiri ndoto, mimi nauza vitambaa na mafuta ya upako. Mpendwa, hayo yote hatuyaoni katika neno la Mungu. Sasa ndio maana nakusihi sana wewe, kama unapokea neno leo sahihi, mpendwa, neno linakwambia kwamba tubu dhambi zako mpendwa. Ndugu na wewe unanitazama, ndugu na wewe unayenisikiliza, tubu dhambi zako katika siku ya leo. Ni neno la Mungu linakwambia uishi katika nuru ya ulimwengu huu, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Uishi maisha matakatifu, maana yeye aliyekuita wewe mpendwa, ni mtakatifu. Nakwambia hivi ndugu, na wewe mpendwa, kwamba wewe hujaitwa na mchungaji wako, wewe sio wa kanisa lako wewe mpendwa, wewe sio wa dini, bali wewe ni wa Yesu Kristo, maana yeye peke ndiye aliyekuchagua, yeye peke ndiye aliyekuita mpendwa, ili kwamba wewe uwe wa kwake, uwe mwanafunzi wake, uwe mfuasi wake. Na ndio maana nakwambia mpendwa, labda unaweza kuwa ulisha subscribe hapa kwenye channel hii mpendwa, lengo lako la kwanza sio kwamba wewe follower wa kwangu. Hapana ndugu, wewe ni kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, kwamba unapokea. Hii ni sehemu ya kupokea chakula kilicho sahihi, maana mimi sikuletee injili zile za upako na maji na kubarikiwa. Hapana, nakwambia ishi maisha matakatifu. Yeye aliyekuita ni mtakatifu. Mpendwa, acha dhambi zako, dhambi za kujificha ficha, kama nabii wako, mtume wako, mchungaji wako hakuoni. Hao ni wanadamu mpendwa. Kuna yeye aliye mchungaji wa kweli, anakuona masaa na dakika zote. Kila dakika na sekunde na kila pumzi unayovuta. Na anakuona huyu, na ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ninayekutangazia katika siku ya leo mpendwa. Sasa wewe kuwa wa Yesu, sasa kuwa wa Yesu ndugu. Acheni maisha ya kukimbia kumtafuta Yesu Afrika ya Kusini, acheni maisha ya kukimbia kumtafuta Yesu Nigeria, acheni maisha ya kwenda kumtafuta Yesu Marekani, acheni maisha ya kwenda kumtafuta Yesu Ulaya, acheni maisha ya kwenda kumtafuta Yesu katika taifa teule la Israeli. Pendwa, acheni maisha ya kutangatanga. Yesu yu karibu na wewe, Yesu anaishi ndani yako, maana neno la Mungu linatuambia kwamba wewe mpendwa unanitazama, wewe ndugu unanisikiliza, wewe ni hekalu la Mungu. Sasa inakuwaje unaanza kukimbia? Acha niende, kuna mtumishi maarufu yuko Nigeria. Kuna mtumishi fulani ni nabii wa Mungu. Acha kutoka Marekani unakimbilia nchi ya Kenya. Acha kutoka Canada unakimbilia taifa la Tanzania, kwamba kuna manabii ambao wana upako. Pendwa, wewe pokea kutoka kwa Yesu. Yesu hajatuambia nenda upokee upako kwa nabii wako. Neno la Mungu halituambii kwamba hawa manabii ndio watatufundisha au wachungaji wetu kwamba ndio wana ujuzi na uelewa wa kuweza kufundisha wewe uelewe vizuri neno la Mungu. Neno la Mungu halituambii kwamba hawa manabii pekee kwamba na wachungaji wetu na walimu wetu na mitume wa uongo na manabii wa uongo kwamba wao pekee mpendwa ndio watakufundisha vizuri na kufunulia mambo yote. Hapana mpendwa, sijaona sehemu hiyo. Mpendwa, neno la Mungu linatuambia ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Sasa wewe ndugu, una Roho Mtakatifu kweli hapo ulipo? Ninakuuliza, je, una Roho Mtakatifu au wewe una Roho Mtakafujo na Roho Mtakavitu? Na ndio maana mpendwa, katika siku hizi mnakuwa ni watu wa kunungunika siku zote. Mnakuwa ni watu wa huzuni, watu ambao hamuonyeshi tabasamu la Yesu Kristo, watu ambao hamona furaha ya Yesu Kristo, watu ambao hamna furaha ya kimungu, watu ambao mmetekwa na mambo ya kidunia, watu ambao natafuta utajiri kwa hali na mali, kwa nguvu zote. Mnajua kutafuta utajiri na mambo ya kiulimwengu, lakini sio mambo ya Mungu. Sasa mpendwa, katika siku ya leo Mungu amependa nikuletee neno ambalo ni zuri sana mpendwa, ili kwamba tuendelee kuimarishana mpendwa, ni kuimarishe unapokea maneno haya, maana wewe usiwe kama wale watu ambao wao wanataka kubarikiwa. Wewe mpendwa unataka ubarikiwe na wewe ni maraya. Wewe unataka ubarikiwe mpendwa, unaishi kama watu wa kiulimwengu. Ninaposema watu wa kiulimwengu, au watu ambao bado wako katika dunia asilimia zote ni watu ambao hawajampokea Yesu Kristo.
Hajampokea Yesu Kristo. Lakini cha kusikitisha na cha ajabu sana, katika makanisa mengi ya leo, makanisa mengi ya leo, makanisa mengi ya leo, na wewe ujichunguze mpendwa, katika kanisa lenu unaweza kuwa ni mmoja wa watu hao ninaowaita ni Wakristo mbuzi, Wakristo mbwa, Wakristo nguruwe. Wale waliopokea wokovu baadaye wakaona kwamba ni kitu cha ovyo, wakaona hata damu ya Yesu Kristo kwamba ni kitu cha ovyo. Na ndio maana siku hizi unapotembea unasikia Wakristo wanakuambia tumeokolewa kwa neema, kumaanisha kwamba wao wanaamini kwamba kuokolewa kwa neema kwa akili zao za kibinadamu kwamba hiyo neema ni ya thamani ndogo sana ambayo wanakanyaga kanyaga, yani kitu cha ovyo mpendwa, yani kwamba wewe uishi unavyotaka. Ndio watu wanaona hivyo, yani wanamkanyaga mwana wa Mungu Yesu Kristo, wanamkanyaga baada ya kumkanyaga shetani, baada ya kuona kwamba vitu vya dunia hii ni mavi, badala ya kuona kwamba mambo yote ya ulimwengu haya sio kitu, ni takataka, kwamba vitu vyote ni ovyo, lakini wanaona damu ya mwana kondoo iliyowaosha na kuwatakasa kwamba ni kitu cha ovyo, hakina thamani yoyote mpendwa. Ndio maana nawaita Wakristo mbuzi pamoja na wachungaji wenu ambao hawahubiri injili ya toba. Kama nyewe wote mmeshakuwa watakatifu zaidi ya Mtume Paulo, zaidi ya Mtume Petro, zaidi ya mitume wote, na pia watumishi wenu wanajiona wao na maaskofu zenu wanajiona wao tayari wamesha kuwa watakatifu hata zaidi ya Yesu Kristo. Na ndio maana unaona maisha yao ni ya kukaa pale na kuwasumbua wachungaji wadogo wadogo. Unaona mchungaji anahangaika kujenga kanisa, lakini bado naambiwa kikumi jimboni, kikumi jimboni, makao makuu kikumi. Yaani usipime kutoa hata senti moja. Wanasema ni sadaka inaenda kwa Mungu. Yaani nyewe waumini mnatoa sadaka na kanisa linatoa sadaka nyingine kwa makao makuu. Mifumo ya kibinadamu, mifumo hiyo ya kibinadamu mpendwa. Wajane wamo makanisani, watoto yatima wapo makanisani. Hamuoni? Hamuoni wachungaji? Nani alikwambia kwamba uwale hao kondoo mpaka na mifupa unameza? Ndio maaskofu wenu hao, maaskofu tulionao. Mimi sijaona kwenye neno la Mungu hapa katika utumishi wa Yesu Kristo, maana yeye ndio kielelezo kikuu, sio askofu wenu wa kisomi. Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu ambaye amekaa kuume kwa Mungu, kwa Mungu Baba, amekaa upande wa kulia kwa Mungu, na pale anatuwakilisha mimi na wewe mpendwa. Na ndio maana waambia wapendwa, siku hizi za leo, siku tulizo nazo, makanisa, madini imeshakuwa ni kifo. Hey, pendwa, nakwambia hivyo. Yaani huyu askofu yuko radhi kuja ndani ya kanisa na kumsumbua mchungaji ambaye amesimama kiroho, anamwambia ndugu, wewe ulipoanza kanisa wachungaji waumini walikuwa wachache, sasa hivi inaonekana kanisa limeshaongezeka, kanisa limeshakuwa, tunaona una waumini zaidi ya 700 hivi. Hey, sasa mbona sadaka hazionekani na kikumi? Mpendwa, anamuuliza mchungaji, unataka kufukuzwa kazi? Hey, mchungaji, unataka kupoteza ajira? Hasa mchungaji huyu ambaye alikuwa amekaa kiroho anaanza kutetemeka, anasema sasa nitafanyaje? Maana hawa askofu ndio walimpa kibali. Yaani kama wao ni tofauti na vile neno la Mungu inasema kwamba yeye Yesu Kristo, maana yeye ndio mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, aliwafanya au anawafanya wengine kuwa wachungaji, manabii, mitume. Lakini siku za leo unapata kibali cha binadamu, ukishaenda theolojia ndio unapata kibali. Ndio maana wanakuajiri askofu, ndio maana wana vitisho hivyo, ndio maana kuna vitisho wapendwa. Hey, wa mtu anafanya mambo ya kumtukuza Mungu, anataka kwa kile kidogo watu wanachokitoa awasaidie wajane na yatima, lakini mnaona kama hiyo sio kazi ya Mungu, kwamba kazi ya Mungu ni pale mnapotuma vikumi na sadaka zote jimboni, makao makuu, msitoe hata senti moja, kwamba huo ndio uaminifu.
Hey, watoaji wanaohangaika na kuteseka kila siku mpendwa, mnawaibia, mnawaibia. Kwa hiyo mpendwa, tuwe macho siku hizi. Naona wengi wanasema, oh, mimi nimetoa, oh, miaka mingi nimetoa kila nilichokuwa nacho, lakini sijabarikiwa. Alikwambia nani utoe? Alikwambia nani mpendwa? Wewe unanitazama na kunisikiliza, alikwambia nani huyo kwamba utoe? Ni Roho Mtakatifu au ni mwanadamu au ni vitisho vya mchungaji wako? Kwa sababu askofu anamwambia mchungaji, kama hauwezi kuongeza kipato cha utoaji, inabidi sasa tukuhamishe tukupeleke kijijini. Hasa mchungaji hapo hapo ahubiri kadiri Roho Mungu alivyokuwa anamuongoza. Zinakuja ni injili za bandia bandia za kubandika na kubandua mpendwa, na ndio tunazoziona siku ya leo ni utoaji. Sasa watumishi na waulize, utoaji unampeleka mtu mbinguni? Hizo hazina mnazosema kwamba zitakuwa mbinguni, kwamba hazina. Sasa neno la Mungu unaposoma nakwambia huu mwili wetu ni vumbi, hama hazina nayo yatafikaje mbinguni mpendwa? Maana hela zenu mnazozitoa hata hazisapoti kazi ya Mungu kuihubiri Injili, zinaenda. Ndio maana naona hawa wachungaji ni wakubwa sana, wana mandege ya private jets, wana helikopta za kibinafsi, ndege za kibinafsi wamenunua. Pendwa, waenda Marekani waone, sio hata Marekani tu, watumishi wengi katika bara la Afrika, kwa dunia nzima, uchafu, uchafu. Hao ndio wanachafua injili na utumishi katika ufalme wa Mungu mpendwa. Unaona kanisa la mwanzoni mpendwa lilikuwa linaongezeka kwa sababu wale watu ukiona wanasema they multiplied, they multiplied, they multiplied. Mpendwa, waliongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Kwa nini? Siri ni moja tu, kulikuwa na upendo wa kimungu katika watumishi. Wale mitume walikuwa hawajioni wao, wanatakiwa wamiliki sadaka zote, na ndio maana unaona kila mtu alikuwa anaenda anauza shamba na kila kitu chake analeta, wanasema wanachangia kwa pamoja. Hakuna aliyekuwa anasema sasa mimi kwa kuwa ni askofu nabidi ninunue ndege ya kibinafsi, private jets, I wanna buy a private helicopter. Hawakuwa wanasema hivyo. Walikuwa wanasema neno la Mungu linaniambia hivi, walikuwa wanachangia vyote kwa pamoja, yaani vyote wanaleta. Na ndio maana Anania na Safira walipoenda wakauza shamba lao, kana mapesa ni mengi, wakasema hatuwezi kupeleka zote, acha tufiche kiasi fulani. Wao wakafikiri kwamba wanakuja kumdanganya mwanadamu, lakini wale watu walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu sana sana, mpendwa. Je, tunaona mambo hayo? Mnasema hayo ni ya zamani, ni kipindi kile, na ndio ninyi wa Kristo tulionao, na ndio maana mnaibiwa sana za kutosha. Nyewe wewe unahangaika, wewe unashindwa hata kutunza familia yako, mpendwa ndugu unanitazama na kunisikiliza, lakini mchungaji, askofu wenu anakuja anaanza kuambia nyewe watu hamtoi na mnamchezea Mungu, hamtabarikiwa. Alikwambia nani? Utamwibia Mungu pindi Roho wa Mungu atakwambia, ndugu, toa, mpelekee mchungaji, na mchungaji asikutangaze ndani ya kanisa. Ndio utoaji wa kweli. Wewe unataka uonekanaje mbele za watu? Unatoa kwa ajili ya utukufu wa aliye hai, oh Bwana wetu Yesu Kristo. Roho wa Mungu alikwambia peleka milioni 1. Roho Mtakatifu alikwambia peleka na gari yako mpelekee mchungaji. Hapo mpendwa, ni utoaji huu, hauna manunguniko, huu hauna kinyongo, unapeleka kwa amani na utulivu wa mwili na roho na moyo wako, na kisha akili natulia. Lakini watoaji wengi siku hizi mnatoa kinyume na, yani mnatoa zinakuwa ni laana kwenu, kwa sababu mnatoa kwa sababu mwanadamu amekwambia toa, toa, toa. Hasa wapendwa, tujiangalie. Mimi nataka kuambia kwamba watumishi wa leo ni wazi, ni mapango ya wanyang'anyi makanisa. Hao hawana upendo, hawana roho wa Mungu. Kama wangekuwa na roho wa Mungu mpendwa, wangejua Wangejua cha kufanya ni nini, wasingeendelea kuwaibia kila uchao, kila uchao mpendwa. Ndio hivyo ilivyo, ndio hivyo ilivyo mpendwa. Sasa katika siku ya leo mpendwa, nimekuletea neno la Mungu, ujumbe mzuri sana ambao wengi wenu mnakuwa mnaelewa kinyume. Hey, na ndio maana unaona mnakimbia kwa mitume, kwa mitume na manabii wa uongo. Kwa nini mpendwa? Maana sikiliza vizuri, sikiliza vizuri mpendwa, ujumbe wa siku ya leo ambao unasema kwamba nyakati sahihi za kufurahi na kumshukuru Mungu, nyakati sahihi, nyakati sahihi za kumshukuru Mungu ni zipi mpendwa katika maisha yako? Ni zipi? Ni zipi? Kwa hiyo hapa tunakuja kuangalia mpendwa, furaha ya kimungu na kutoa shukrani za kimungu, na pia tunaenda kuangalia kuendelea furaha ya kidunia au ya kiulimwengu, ambao wengi wenu ndio mnafikiria kwamba au mnakuja kuamini kwamba ndio furaha ya kimungu. Yaani furaha ya kiulimwengu mpendwa inakuwa kuwaje? Oh, furaha ya kiulimwengu kwa wengi wenu, maana ndio mnahubiria, ndio kitu mnachokikimbilia kwa mitume wenu wa uongo na manabii wenu wa uongo, na wainjilisti wenu wa uongo na watumishi wengi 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 na wachungaji wengi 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 wa uongo, wa uongo. Baraka furaha mnazotafuta ni za kiulimwengu, na ndio maana unaona hazikai kwa muda mrefu, maana wengi wenu mnaamini furaha ya kweli ni pale unapokuwa na utajiri. Tajiri wewe ujulikane kama ni tajiri, maana kanisani kwenu wanakuambia huko ndio kubarikiwa, wewe unakuwa umebarikiwa na Mungu. Pendwa, waangalie matajiri wakubwa katika dunia hii, waanzie na Bill Gates, Elon Musk, hawa watu matajiri wakubwa sana duniani, wakubwa sana duniani. Mtu ana pesa, unaambiwa Elon Musk ananunua Twitter kwa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 40 zaidi. Mpendwa, fikiria kwenye taifa lenu akiwapa hizo pesa, mko watu bilioni 40 kwenye taifa lenu mpendwa, kila mtu atapewa bilioni ngapi mpendwa? Au milioni ngapi? Unaambiwa zaidi ya milioni labda 20 dola za Kimarekani kila mtu atapata kwenye taifa lenu. Labda yeye mko watu milioni 7 au mko milioni 60, yeye ametumia dola bilioni zaidi ya 40. Sasa hao watu utajiri wao mpendwa, na hao tuseme ni wa Mungu. Sasa jichunguze wewe, unakimbilia mali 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 kutoka kwa manabii na mitume zenu wa uongo hawa. Maana utajiri mwingi unatokana na nguvu za giza. Ni mambo ya kishirikina mpendwa, na mnapoviona hamjui hivyo vitu walionavyo, wanahangaikaje, wanaishi maisha namna gani, masharti ya shetani wanapewa. Lakini sisi tunapobarikiwa kwa Mungu haviji kwa masharti mpendwa, maana sisi ni wana katika ufalme wa Mungu tunapokuwa na Yesu wa kweli katika maisha yetu mpendwa. Sasa acheni kukimbilia mali hizo, acheni, acheni, acheni wapendwa. Furaha ya kimungu na kuweza kumshukuru Mungu haviji mpendwa, haya mambo hayapatikani. Furaha hii inayokuambia mpendwa haipatikani wewe ukiwa na mali nyingi, haipatikani kwa sababu wewe unajulikana katika taifa lenu. Tajiri wa kwanza ni jamaa lenye pesa. Wengine wanadanganya kwamba hizo ndio baraka za Mungu. Za Mungu mpendwa, unajua Freemason wana pesa kiasi gani mpendwa? Na nikuibie siri ndugu, kama wewe haujui. Sasa fikiria, fikiria, shetani alipomjaribu Yesu Kristo alimchukua akampeleka akamweka sehemu ya juu sana, akamwonyesha milki na tawala na utajiri na mambo yote na uzuri wa dunia hii. Akamwambia hivi vyote. Alikuwa anamwambia nani? Mwana wa Mungu, na yeye ni Mungu. Yesu ni Mungu, maana ndiye aliyeumba vyote katika dunia hii. Akamwambia hivi vyote, hivi vyote Ukiniinamia na kunisujudu nitakupa vyote. Na hiyo ndio mbinu shetani anatumia kuwanasa ninyi mlio wengi vipofu wa imani. Mnaona manabii wanatoatoa pesa, wanagawagawa pesa kwamba ndio watumishi, lakini unaposikia mahubiri yao unafikiri wao ni mashoga, tadhani ni mashoga hao. Unaona misimamo na mienendo yao. Mpendwa, kusema jina Yesu Kristo hapa na pale, mpendwa, haimaanishi kwamba huyo mtu ameokoka. Haimaanishi mpendwa. Anakwambia uokoke, anakwambia muishi maisha matakatifu, maana anavyokupa mpendwa haviwezi kukusaidia katika hali yoyote. Hapana mpendwa. Sasa ninyi mlio wengi, furaha zenu mnataka, mnafikiri kwamba mkipata haya mamali, ukipata mke mzuri, labda hujaoa, unaanza kuangalia maumbile na masura, mnadhani ukimepata yule ndio furaha. Mume tubinti hatujaolewa tupepo pepo hivi, pepo pepo, nataka mwanaume handsome ambaye sio mshamba mshamba. Mshamba ni wewe na kapepo kadogo. Mutahangaika, mutateseka, mtaishia jehanamu, mtaishia jehanamu mpendwa. Kwa mambo haya mizaha mizaha, mnafikiri Mungu Yesu Kristo hunakutangazia mpendwa, anayetaka uishi maisha matakatifu, unadhani kama ni binamu yako, unamchukulia kama shangazi yako anayekwambia vaa kama malaya, jani jifanyie unachokitaka. Huyo ni shangazi yako mpendwa, lakini sio Yesu Kristo. Anakwambia uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu aliyekuita. Sasa wewe sijui kama unamfuata Paulo, na Paulo alikwambia pale walipoanza kunani, akaambia mimi sijabatiza mtu kwa jina langu. Sasa wewe kama ni wa Yesu, umebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mpendwa, inamaanisha kwamba wewe ni wa Mungu, wewe ni mali ya Yesu Kristo. Sasa nakwambia yeye aliyekuita ni mtakatifu. Sasa ndugu, kumbuka ujumbe wa leo unakujia na kuambia kwamba nyakati sahihi za kufurahi na kushukuru Mungu. Sio mpendwa kwa kuwa na mke mzuri, tajiri, unaona, una watoto wengi na watoto wengi, au una majumba mazuri, mwanamke anaolewa anaanza kuona, angalia angalia, mume wangu, mbona yule amejenga nyumba ya hivi, na sisi tubomoe hii tujenge nyingine bwana. Kama hufanyi hivyo nitakuacha niolewe. Nenda pepo shetani, nenda nenda. Unahangaisha binadamu, mwanadamu mwingine, badala ya ninyi kumtafuta Mungu na uso wake na utukufu wake, mnahangaikia haya ya kiulimwengu, eti ndio unapata furaha, unapata ile nyumba, baadaye unaona nyingine, unakimbia nyingine, au umesema mume wangu ninunulie gari ya kifahari, gari ya kifahari, gari ya kifahari, ninunulie ile gari, Prado, au Tesla, Jeep, wewe mnazijua, Lexus, Range Rover, yani Range Rover ndio gari ya kifahari. Unataka hivyo mpendo? Hiyo sio furaha ya kweli. Hizi ndio furaha za kidunia, furaha za kiulimwengu. Material things is based on material things, vitu vya kidunia vinavyoonekana kwa macho. Materialistic ndio mnakuwa binadamu wa leo. Hey, mnataka mjichumie mamali kwamba ndio furaha. Hapana mpendwa, shetani hatakubali uwe na furaha, na ndio maana unaona kama wewe unazidi kufuata kimbilia vitu, oh, kiki kimekuja, mitindo ya kidunia, mnaiga nguo, design, mishono ya kuonyesha uchi tumwili, unafikiri utaridhika mpendwa? Kwa shetani hauridhiki. Maana nimesha kuja kugundua kwamba hata watu ambao wamekuwa kwa maovu shetani wanakuja na stori tofauti tofauti. Huyo anakuambia mimi nilikuwa kitengo cha mwisho cha shetani, yaani sisi ndio tulikuwa tunaonana na shetani. Anakuambia, anakupa ushuhuda huu, na mwingine anakuja anakuambia sisi ndio tulikuwa hivi na hivi. Shetani anawa confuse, hataki kuwaonesha uhalisia wa mambo, maana yeye anajua anakoishi ni wapi, anajua Na nini kinamsubiria mpendwa? Sasa na wewe kama unadhani kupata mamali haya unayakimbia mpendwa, wewe unanisikiliza kwamba ukipata haya mamali ndio furaha yako itakuwa imekamilika, utateseka sana sana. Maana utakuwa na tamaa hii, siku baada ya nyingine unataka, unaona pale, unaona kitu kingine, na gari nyingi. Mfano huku Amerika mpendwa, gari zinakuwa zinatengenezwa kila mwaka. Wanachofanya hawa jamaa na shetani alivyo mbaya sana, anakuwa hawa watu wanabadilisha tu function, yani function za ndani ya gari. Hii labda ilikuwa haina kamera, haina GPS, ramani, navigation system, halafu wanachomeka mle, wanakuwekea ka kitu kingine. Labda ilikuwa na sensa ambayo inakuonyesha kwamba kuna gari iliyo karibu yako, wanakuwa naweka tu vitu tudogo tudogo, ndio wanakuambia ni new model mpya. Na watu sasa ndio akili zenu zinaruka. Na ndio maana nakwambia kama wewe uko hapa unaona kwamba furaha yako itakuja kutokana na mambo ya kidunia, mpendwa, utahangaika, utateseka. Mali, magari, majumba mpendwa, maduka, kumiliki viwanda, kufanya biashara za kimataifa, wewe mtu maarufu hujulikana dunia nzima. Pendwa, haya mambo haya yatawaumiza wengi wenu na wengi mtaikosa mbingu kwa sababu hii. Na watumishi wapo wengi wengi, unaona unajigamba, nimefungua makanisa, nina makanisa dunia nzima, sijui nini. Mpendwa, umekaa kiroho. Kumbuka hiyo sio kitu ngumu sana. Labda mwanzoni ulikuwa kweli na upako, lakini sasa hivi unaishije mpendwa? Sasa mimi nakuibia siri ndugu mpendwa katika Yesu Kristo, wewe uliyemwenda mbinguni, wewe unayetaka kurithi ufalme wa mbinguni, yasahau haya ya kiulimwengu. Maana wengi wetu tunapokuwa kwenye shida hatuonyeshi furaha, hatuonyeshi furaha ya Mungu, hatuonyeshi kumtukuza Mungu. Labda kuna msiba, umefiwa na ndugu yako, mume wako, mke wako, mtoto wenu wa kwanza, umeoa au umeolewa, ni miaka 7, miaka 20 imepita, haujapata mtoto. Mnakuwa ni wa kunungunika kama Mungu wenu hasikii, kama ni wale miungu wasio ambao hawako hai. Yaani ndugu, wewe mwambie Mungu anajua kama hajakupa watoto duniani, basi mpendwa, kuna mazuri ya kwa ajili yako katika ufalme wa mbinguni. Je, utavumilia au ni wewe? Wengine wanaume, naona mke wako hazai, unaanza kwenda kuzaa nje kwa siri, mke wako haoni, lakini wewe huo uzinzi utakupeleka jehanamu mpendwa. Na wewe mke unajua hauzai, sasa unasema hii ndiyo njia nzuri ya kuwa mzinzi mkubwa kubwa. Kwa hiyo utapitiwa na kila mtu, maana unajua hauzai. Ndio maana umejaa na mapepo, umejaa na mapepo mpendwa. Sasa ndio mnakuwa kunungunika na kuhuzunika, baada ya kumlilia Mungu umeanza kujichanganya wenyewe. Na hawa ndio Wakristo tulionao siku hizi. Wakristo wa leo ndio hawa tulionao. Yeah. Pendwa, umefilisika, ulikuwa na mali nyingi na unamtumikia Mungu, lakini sasa ikaja ikatokea mpendwa, ikaja ikatokea tayari mpendwa, shetani ameingilia mali zako sasa hivi. Sasa hivi mpendwa, sasa hivi umebaki hauna kitu. Je, utakuwa na furaha? Ale wengine unaniangalia, unaona kama nimechanganyikiwa. Maana unasema nitafurahije? Sina mali. Na ndio maana naona watu masikini ambao wamekaa kiroho makanisani wamedharaulika sana, Wamekuwa ni wakutupwa, wameonekana ni takataka. Kwa sababu wachungaji waleo hawako kiroho, watumishi wengi wa kiroho, wachungaji wengi wa kiroho hawako waleo mpendwa, hawako kiroho. Wachungaji na watumishi wengi waleo hawako kiroho. Waleo wa kiroho ni wachache sana. Na ndio maana unaona leo siku hizi yani wazinzi, wachawi, mapepo, majini kuingia kanisani sio shida, mpaka wanaingia kanisani kwenu na Biblia mpendwa. Wamevaa vizuri na wamejipamba, wamejiremba kweli, na tu vijana tunaanza na tu vijana na tu mabinti ambao tunatafuta wake na mume mtarajiwa na mke mtarajiwa, tunaanza kukimbilia hayo hayo. Mara majamaa wanakuja na pesa nyingi, pesa nyingi, ndio wanaonekana watu wa thamani, watu wa kupewa vyeo ndani ya kanisa. Sasa mchungaji anaona kila siku kuna vita, watu wanasinzia ndani ya kanisa, mnafikiri ni hali ya kawaida, ni watu nini? Hapana mpendwa, kanisa limevamiwa, limevamiwa mpendwa, nakwambia hivyo ili kwamba muwe macho mpendwa. Oh, magonjwa, njaa mpendwa, utafurahi? Oh, hujasoma hujasoma mpendwa, huna kazi, kanisani hautakuwa na thamani mpendwa, na wengine wengi nakuwa na huzuni, nanungunika. Unaona yani kama wewe Mungu hajakusikia, unaona kama Mungu hakuoni, hakuoni. Ndio shida ya Wakristo tulionao, na ndio tatizo la injili za siku hizi za mwisho. Maana wanaambia yani kuwa wa Yesu mpaka ubarikiwe utoboe kwenye maisha. Yani tu watu wanaanza kuhubiria mambo ya economy, economy, jinsi ya kuwa tajiri. Mambo haya yanahubiriwa ndani ya makanisa. Hao principles za kutoa. Yani mtu anakuja kisomi anakwambia unaona hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini kwenda mbinguni hawana taarifa hiyo. Hizo taarifa za habari zinawahusu wengine, sio ninyi kanisa lenu. Sasa mnaenda wapi mpendwa? Mpendwa, amka, amka mpendwa. Sasa tusome neno la Mungu mpendwa. Kumbuka ujumbe wa leo na kufundisha ni wakati gani wa kufurahi mpendwa. Sasa mimi nataka nikwambie siri, nikuibie siri mpendwa. Pesa na mali, haya mambo ya kidunia mpendwa, isiwe furaha yako. Wengi watapinga, na najua wengi wenu mtapinga injili za hivi, kwa sababu walisha kwisha kwa brainwash. Vichwa vyenu walisha brainwash, you are brainwashed, brainwashed. Ndio mlivyo wapendwa, brainwashed. Hamjui furaha ya kimungu ni ya namna gani. Furaha ya kimungu mpendwa, hata unapopitia mateso, unapitia mpendwa, shida na taabu za aina mbalimbali, njaa, hauna elimu, lakini Mungu amekuchagua mtumikie. Wewe una furaha. Utaona wasomi watumishi wanaanza kulipuka lipuka. Oh, mimi nimesoma. Watu wanaohubiri hawajasoma wanaanza kusema moja mbili tatu. Mpendwa, utumishi wa Mungu sio wa kisomi. Yaani sijui niseme nini wapendwa. Roho Mtakatifu, na ndio maana neno la Mungu linatuambia yeye Yesu Kristo. Sasa watumishi wengi siku hizi wamejichagua wao. Mtu labda aliokoka alikuwa mchawi, mwanzoni alikuwa amekaa vizuri, anaenda warafu, wana brainwash, wanamwambia sasa, ndugu, kutumika vizuri, nenda theolojia. Wanafanya hivyo wengi. Yaani kwamba usipoenda theolojia hawezi kumtumikia Yesu. Hata nauliza hao watu wa hivyo, kweli uliambiwa na Mungu kaende theolojia? Wapendwa, furaha ya kimungu, furaha ya kimungu haiji kwa usomi. Kwa usomi haijalishi wewe ni msomi wa namna gani, haijalishi kama wewe mpendwa, una cheo gani, askofu mkuu au ni papa wa dunia nzima. Hapana mpendwa, katika Yesu Kristo furaha yetu haitokani na mambo haya ya kidunia. Ndio maana hata wewe ukilala njaa usihuzunike. Amka mpendwa, ukiwa na furaha na tabasamu kubwa, maana hujue kwamba huyu Mungu nayemwamini Yesu Kristo huyu ninakutangazia, ninamhubiri kwako leo, anawalisha hata ndege wa angani, hata tembo, wanyama wakubwa, twiga, simba, mpendwa, wote hao anawalisha, anawalisha mpendwa. Hawajalala njaa kwa sababu hawana ghala za kutunzia vyakula na kuhifadhia vyakula vyao. Sasa wewe mwanadamu Una thamani, thamani yako ni kubwa sana kwa Mungu. Anataka wewe ujinyenyekeze kwake, mwambie wewe sio kitu, Yesu Kristo na ukabidhi maisha yangu. Kumbuka mpendwa, ninakuletea ujumbe unaosema nyakati sahihi za kufurahi, kuwa na furaha. Mtu amekufa mpendwa, sawa, mambo haya ninayokuambia, kuwa na furaha wakati wa tabu na shida. Wewe unapitia mateso, labda wewe umesimama kiroho sana ndani ya kanisa, na wengi wenu kifo mlicho nacho, unaona kanisa linakusumbua, unaona mpendwa, kuna wasi mkubwa ndani ya kanisa kwa sababu wewe umesimama kiroho. Sasa wanakutenga, mara wakuseme nini, mara wakuseme hivi, mara wakuseme vile. Mpendwa, tokeni katika makanisa, wewe kasimama na Yesu. Unaweza kuanza utumishi mpendwa, kumtumikia Mungu sio mpaka tuwe na vijengo hivi. Na ndio maana nashangaa watu wengi. Unaweza kwenda hata mtaani kamhubiria mtu mmoja, tayari mpendwa, yeye ndio mbegu umepanda kwa moyo mzuri na utabarikiwa milele mpendwa. Lakini kifo cha watu wengi siku za leo, wanadhani yeye akitoka ndani ya kanisa ya vile vijengo ataonekana kwamba yeye sijui ameasi uongozi, uongozi ambao hawajasimama kiroho. Mpendwa, mnaenda wapi? Rabasataborabasha. Mpendwa, kuweni wa Yesu Kristo, sio wa dini. Sasa hii furaha ya kimungu mpendwa, hii haitokani na mambo haya yote, hapana hata siku moja mpendwa. Na ndio maana hata wewe labda mpendwa wako amekufa, mume wako, mke wako, mtoto wako, mama yako, baba yako, nani, shangazi yako, mjomba wako, mpendwa, kama yule mtu yuko ndani ya Yesu Kristo, kweli ni kitu kigumu, kweli ni jambo gumu sana. Siwezi kusema kwamba hawezi kulia, ambaye hawezi kulia sawa, lakini kama una roho wa Mungu, kama unajua yule mtu amekufa akiwa ndani ya Yesu Kristo, hakuna haja ya kuhuzunika. Hapana mpendwa, hakuna kulia, maana hawa wafu, neno la Mungu linatuambia vizuri, hatutawatangulia wale waliolala mauti, hatutawatangulia. Ndio neno linasema siku ya kuja kwa Bwana hawa watu hatutawatangulia mpendwa, wale waliolala mauti katika Yesu Kristo, maana Yesu Kristo alikufa akafufuka. Kwa hiyo akija yeye siku ya kuja kwake, hawa watu lazima na wao wafufuke kwanza, maana neno la Mungu linasema wafu watafufuliwa kwanza, nasi ambao tutakuwa bado tukingali hai katika mwili huu tutabadilishwa. Ndio maana hili ni vumbi, lazima libakie hapa hapa. Sasa mamali na utajiri vinakusumbua kwa nini mpendwa? Kwa nini unataka furaha yako itokane na utajiri? Wewe msomi, umepata PhD degrees. Mpendwa, ni msomi gani ambao unajua ni msomi bora katika dunia hii ambao unajua hajafa? Angalia watu waliowaletea, waliopigania uhuru katika mataifa yenu, au maaskofu walioanza kuongoza makanisa yenu na madhehebu yenu na madini yenu, je, wakingali hai? Kwa hiyo mpendwa, walikuwa na utajiri gani? Kwa hiyo haya ni ya kitambo mpendwa. Tafuta kile ambacho mpendwa hakiwezi kuharibika, kile ambacho mpendwa, yani neno la Mungu linatuambia tuwekeze pale ambapo yani uwekezaji wetu hauwezi kuharibika. Hey, mpendwa, ambapo hata mwizi hawezi kufika, hata kutu haziwezi kuingia, ni katika ufalme wa Mungu na sio mali na pesa mpendwa. Tunawekeza kutumia injili hii. Nami hapa ninapokuhubiria ninawekeza mpendwa katika ufalme wa Mungu, sio mali na pesa. Theolojia zinaua watu, zinaua watu. Sasa mpendwa, tukasome neno la Mungu ambalo nimekuletea siku ya leo, lakini nakusihi kwamba wewe uliye katika hali ya huzuni, labda magonjwa yamekuwa mengi katika familia yako, wengine wanaanza kukwambia oh, labda umetenda dhambi, oh, labda sijui ni nini. Mpendwa, hapana, simama na Yesu. Shida iliyopo mpendwa, mtu unaweza kuumwa ukaugua ukafanyaje ukafikia hali mahututi sana, lakini kama umesimama na Yesu, tatizo lenu wengi hamjaokoka. Kama umesimama na Yesu mpendwa, najua injili zinazohubiriwa siku hizi ni za ajabu. Hey, wengi wataanza waje kukuhukumu kama vile Ayubu, wanakwambia labda wewe umetenda dhambi, oh sijui nini. Mpendwa, wewe simama na imani yako katika Yesu, maana yeye alijua kama mtetezi wangu yu hai. Hey, mtetezi wangu anayenipigania yu hai milele, na yule ndio anaweza. Sasa wengi wenu Napitia magonjwa, oh dhiki, oh kuna nini, ugomvi katika familia. Hii ni mpendwa, mambo ya ajabu. Mnakosa kuwa na amani na furaha, maana ndio mwovu shetani anaitumia hiyo mbinu, mifarakano, mifarakano, nini, magonjwa, ili kwamba toe furaha ya kimungu aitoe. Na wengi wenu kwa kuwa mko feki, kweli anafanikiwa shetani katika maeneo hayo, katika maisha ya wengi. Sasa tusome neno la Mungu mpendwa, tuone linasemaje. Tunasoma katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Thesalonike mpendwa. Hapa tunasoma sura ile, sio sura ya pili. Tunasoma waraka wa kwanza hapa, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike mpendwa. Hapa tunasoma Wathesalonike hapa mpendwa, oh, sura ile Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mpendwa, tunasoma mstari kuanzia mstari wa 16. Anasema furahini siku zote. Neno la Mungu linatuambia tufurahi siku zote. Sasa mpendwa, nataka nikuulize, kama neno la Mungu linasema tufurahi siku zote, unadhani kwamba siku zote, siku zote mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa, wewe utakuwa ni tajiri siku, siku zote? Mpendwa, nikuibia siri mpendwa, unaweza kuwa ni tajiri wa mali nyingi sana, lakini ndani ya sekunde moja hii au sekunde 50 ulivyo navyo vyote vikaharibika. Angalia kwa mfano, kama sikosei, taifa lile la Morocco, ni majuzi majuzi tu tetemeko la ardhi limetokea, wamekufa watu wangapi? Ni mali ngapi zimeharibiwa? Pendwa, utaokota nini? Utambulia nini kama hali hii ikitokea? Angalia moto unaotokea na kuteketeza miji katika sehemu mbalimbali, kuanzia Marekani kuja Ulaya, pendwa, Canada. Hey, moto unapita sehemu watu walijenga nyumba na nyumba hizo wamekuwa wanazilipia miaka na miaka, na mtu bado anadaiwa na benki. Mifumo yao ya ajabu ya ajabu mpendwa. Shetani huyu ametuchosha binadamu, na ndio maana tusimruhusu shetani kwa kuyatazama haya kiulimwengu kwamba ndio furaha yetu itapatikana. Hapana mpendwa, hapana. Anatuambia tuwe na tufurahi siku zote, siku zote, maana siku zote ni wakati na saa na dakika yoyote ya maisha yako. Sasa wewe amekufa mtu, labda hujafanikiwa kuwa msomi mkubwa. Sasa unaona wanakudharau, na wasomi wa leo, watumishi wa leo ambao ni wasomi, yani wanakudharau asilimia zote, wanakwambia wewe hujasoma mpendwa, hawezi kusimama kwenye madhabahu, hawezi. Wapendwa, wapendwa, hivi sijui kama naongea na watu mnaonisikiliza. Unaweza kuwa unanisikiliza lakini hunielewi. Hamuoni kama hao watu wametekwa na maovu shetani? Lakini neno la Mungu linatuambia tufurahi siku zote, siku zote mpendwa, sio siku moja. Na najua furaha hii inayokuambia mpendwa haiangalii kuonekana nje, inaanza ndani halafu tunaiona nje. Watu wanaona wale umepoteza mke au mume, lakini wanaona jamaa bado tu, yani uko pale pale, lakini tabasamu lipo. Maana najua amefika kwa Yesu Kristo mahali sahihi mpendwa, ambapo hakuna magonjwa, ambapo hakuna mahangaiko na mateso tunayoona katika dunia hii. Mpendwa, ndio furaha tulionayo. Lakini kama najua ndugu yako amekufa na alikuwa kwenye dhambi, kweli lazima utalia, mtalia, maana jua huyu anaenda kuteseka, ametenganishwa na Mungu maisha yake yote na roho wa Mungu, maana hiyo ndio nafsi aliyoiweka Yesu katika ndani yako. Ile mpendwa, haifi milele, ni mateso ya milele na milele katika moto mkali wa jehanamu, wa jehanamu mpendwa. Sasa nakwambia furahi mpendwa, haijalishi sasa wewe ndugu unapitia mambo gani, haijalishi mpendwa, ndugu zako wamekutenga, haijalishi mpendwa, jirani yako ni mchawi anakuwa na ugomvi na wewe, haijalishi mpendwa, wewe hauna mtoto, haijalishi ndugu wewe hauna mali nyingi, haijalishi wewe ndugu unakula kwa kusumbuka au kwa kuhangaika kiasi gani, haijalishi ndugu wewe hauna kazi, Neno la Mungu linatuambia tufurahi mpendwa, lakini wewe kama unataka furaha ya kidunia mpendwa, utajikuta katika wakati mgumu, katika hali ngumu sana sana. Sasa ndio nakusihi mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, wewe hapo ulipo unaponisikiliza mpendwa, kwamba furaha yako mpendwa, furaha yako mpendwa, furaha yako mpendwa, furaha yako ndugu, hii isitokane na mambo ya kidunia haya. Hapana ndugu, hiyo ni furaha ya wakati wote, ya siku zote mpendwa. Wewe ni mgonjwa mpendwa, wanakucheka, oh, huyu ni tasa hazai, kama vile Penina sijui na Ana mpendwa, moja namcheka mwenzake, naambia wewe huzai, naambia wewe hauzai, wewe mgumba. Najua na dunia hii ni ajabu, yaani watu wanakaa wanawake, yani hakuna habari nyingine, hakuna kuhubiriana habari njema, ni usengenyaji, taarifa za ajabu ajabu, maongezi ya ajabu ajabu, lakini kumwongelea Yesu Kristo ni shida, na hiyo yote ni njia ya mwovu shetani. Hey. Natumia muda mwingi kumuongelea rafiki yako. Oh, unamjua fulani, moja mbili kwa hivi. Pendwa, wewe uko umeokoka, na ndio maana mimi nawaita nyie ni mbuzi, nyie ni nguruwe na mbwa. Na mbwa. Pendwa, watu wanaoenda mbinguni sio watu wa aina hiyo. Not of those types. No, no, hapana mpendwa, sio kama ninyi watu wanaokimbilia hata mafuta na vitambaa vya pako kwa manabii. Hao sio watu wanaoenda mbinguni. Wanaoenda mbinguni mpendwa ni wale wanaokimbilia sehemu iliyo sahihi wanapoambiwa acheni kutenda dhambi. Maana watu Wakristo wengi siku hizi wanatukanisha, wanaliaibisha jina Ukristo, na ndio maana siku hizi yani unaposema wewe ni Mkristo hao watu wanacheka, maana mko fake sana sana mpendwa. Sasa neno la Mungu linatuambia mpendwa, natuambia kwamba tufurahi siku zote, na pia anasema tufurahi siku zote, ombeni bila kukoma. Akasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msimzimishe roho. Ndio anatuambia mpendwa. Tunaishia hapo mstari wa 16, wa 19. Anasema kwamba tuombe bila kukoma na tushukuru kwa kila jambo. Akasema na pia msimzimishe roho. Pia unaona haya maneno, maneno makubwa sana, maneno makubwa sana. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu kwako ni nini? Kushukuru kwa kila jambo. Wewe una chakula mpendwa, na kuwa ni kunungunika, kurusha maneno maneno, mnasemana sijui nini wapendwa. Unaanza hata kumlalamikia Mungu, unamnungunikia Mungu, na huyu Mungu ni wa ajabu, na huyu Yesu vya Yesu Yesu, na ndio Wakristo tulionao vya Yesu Yesu. Hapa achana na Yesu kwanza, acha kwanza nikimbie na maisha. Ndio mnasema nikimbie na maisha. Kama huyu Yesu angekuwa kweli ananipenda angefanya hivi, sijui ni nani angenipa chakula. Pendwa, nani amekuambia kwamba ameshindwa? Hajashindwa. Labda wewe unakupima, maana wewe imani yako yani haujulikani. Wewe sio moto, wewe sio baridi. Hasa ndio anasema atakutapika. Mpendwa, anashindwa. Maana leo ukienda sehemu ya wazinzi unaonekana vile vile, na ndio wengine mnasema kila mtu ana njia ya kupokea wokovu. Hapana, katika jina la Yesu Kristo. Ore basa mpendwa, hakuna njia nyingine, njia ni moja tu, kuwa ni watakatifu. Aliyekuita ni mtakatifu, haijalishi mtu mwingine anasemaje. Mungu wetu aliye hai ni mtakatifu. Hey. Soma Biblia mpendwa, uangalie kipindi cha sheria za Musa, Watu walikuwa wanafanyiwa nini? Ndio utajua Mungu huyu ni Mungu wa wivu. Wewe unashije kama maraya, unashije kama makahaba wanaojiuza mtaani. Wewe ni mchawi unaenda kanisani, wewe ni msengenyaji unaenda kanisani, wewe ni mchonganishi unaenda kanisani unaingia. Wewe yani ni mwimbaji, watu wanakuangalia, hauna tofauti yoyote na wale wa kidunia, waimbaji, wasanii. Ndio maana ninyi mkabadilisha mkajiita wasanii. Hasa nasema tufanyeje pendwa? Tuwe watakatifu kama alivyo yeye mtakatifu. Na ndio maana hapa anatuambia sasa, wewe utapataje furaha siku zote na wewe sio mtakatifu? Utapataje furaha hii? Utapataje furaha hii? Hauombi, hauombi kama neno linavyotuambia bila kukoma. Unaomba yani, ukiomba muda mwingi ni dakika 5. Yani hapo nasema unanena tangaza pia kwenye mtandao. Siku hizi mimi naomba, naomba, nimeshaona hata Mungu amenipeleka mbinguni. Mwombaji wa dakika hizi 5. Sikiza mpendwa, sijasema kwamba kuomba sana sana ndio Mungu atajibu maombi yako. Hapana, hapana, kuna siri ya kujibiwa maombi yako. Kuweni watakatifu, acheni dhambi, ndio utasikia, utaongea na Mungu. Lakini kama hamwachi njia zenu mbaya, unaweza kuomba ukafunga miezi 5 mpaka ukafa bila hata kusikia Mungu, na unakufa unaenda kwa shetani moja kwa moja, anaanza kukaanga kwenye chungu cha uchawi. Mpendwa, kwa hiyo anasema tuombe bila kukoma. Ndio neno la Mungu mpendwa. Sasa unaomba wewe mtume, wewe ndugu na mpendwa unanisikiliza hapo, mtumishi, unaomba, unaomba. Au wewe ni mtumishi ambaye unaamini kuomba ni wakati unapokuja kufungua kile kinyumba mnachokitaka kanisa, unafungua ndio unaonyesha kama wewe ni mwombaji wa ajabu. Unaanza kunena kwa lugha za ajabu za ajabu ambazo sio za Roho Mtakatifu. Pendwa, kwa sababu unajua sadaka inaingia na ikiingia tunaanza unachukua kitunga unaanza kurusha kama hivi, unaangalia kuna noti ngapi kubwa kubwa za 10,000, za noti za 100 100, dola 100 100 ni ngapi? Mpendwa, ukiona kama ni 20 ndio unaanza kunena kwa lugha. Sasa mpendwa, nakwambia furahi wakati wote, omba bila kukoma. Kwa lugha nyingine, omba wakati wote, yaani sizubazubae mpendwa. Maombi ni silaha, silaha mpendwa. Anasema pia tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu katika Yesu, katika Kristo Yesu. Akatuambia kwamba tusimuzimishe roho mpendwa. Kwa sasa wewe nakuomba ujichunguze mpendwa, kweli hapo ulipo hujamzimisha roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, maana wewe ni wengi wenu hamna roho wa Mungu, hamna. Ndio maana hauwezi kufurahi mpendwa, na shetani hiki ndio anafanya, akitoa haya mambo katika maisha yako, hauna furaha siku zote. Furaha yako ni ya mambo ya kidunia, yaani yale mambo yanayoonekana kwa macho ya mwili huu na nyama hapa mpendwa. Yaani wewe utakuwa ni kunungunika, wa kulalamika, mwenye kulialia kama Mungu wako alishakufa, yaani hayupo tena. Yesu yu hai. Yesu Kristo ni akutangazia siku ya leo mpendwa, yeye yuko hai, yuko hai, ni mshindi wa washindi mpendwa. Na furaha zetu mpendwa, furaha ya kweli haitokani na material things, haitokani na hayo yote ya kidunia. Furaha ya kimungu mpendwa, na lazima uwe ni mtu anayeomba, mtu ambaye ana uwezo wa kushukuru hata ujala mpendwa, hata unajua na kucheka na anakusema katika hali zote na namna gani, na haijalishi wanakutukana katika hali gani mpendwa, wewe unafurahi. Lakini wasikutukane au wasikuseme kwa kuwa wewe ni mwovu, ukajidanganya ati kila mti wenye matunda lazima utupiwe nini? Mawe. Hapana wapendwa, wengine mingine ni miti ambayo Kuna joka kubwa huko, ndio maana anapiga mawe ili kwamba uwe nyoka huyo. Sasa ujiangalie, ujichunguze mpendwa, sio ukajidanganya. Oh, kila mtu wenye matunda unaweza kuwa ni mtu wenye matunda mabaya. Yesu akafika pale akakosa hata au hakuna hata tunda, lazima unakatwa. Hasa tujichunguze wapendwa, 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 ndugu wewe unanisikiliza sasa, wewe ambaye umedanganywa siku nyingi, oh, miaka mingi unahubiriwa injili za ajabu ajabu, oh, kwamba mpendwa weko huku kuwa na furaha ni mpaka ubarikiwe, toboe kwenye maisha mpendwa, uwe na kazi, hakuna magonjwa kwenye maisha yako. Hawakwambie kwamba oh, lazima kama wewe ni wa Yesu Kristo, oh, lazima uzae mtoto kama wewe ni mke na mume, lazima sijui oh, usome, lazima upate kazi nzuri, lazima upromotiwe, upate promotion kazini, kwamba umehubiriwa hivyo mpendwa. Hapana, hapana, hizo ni injili potofu mpendwa. Furaha yetu haiji kwa hali hizo, na huo sio wokovu, sio wokovu mpendwa. Wokovu wa kweli sio huo mpendwa, na ndio maana furaha yetu mpendwa inasema iwe ni wakati siku zote, na tuweze kumshukuru Mungu katika mambo yote. Na napenda nasema neno la Mungu nasema kwamba hii mpendwa, oh, ndio mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Sasa wewe nakuuliza mpendwa, je, ni nini kinakufanya uwe na furaha? Na nini kinakufanya uende kutoa shukrani kwa Mungu? Maana wengi wetu tunaenda kushukuru tu, na hii sijaiona mpendwa. Hey, mnashukuru kweli? Mpendwa, unaweza kushukuru kwamba hujapata watoto. Niambie mpendwa, unaweza kushukuru kwamba Mungu, mimi nashukuru sina kazi, lakini umenitunza. Hey, watu waoni shukrani za hivi, watu wanaenda, mimi nashukuru Mungu ameniokoa, oh, sijavunjika hata mkono, tumeanguka na pikipiki au sijui nini, lakini tuambie tushukuru kwa kila jambo. Kumaanisha kwamba ukiwa na uzima na uhai mpendwa, lazima utamshukuru Mungu aliye hai, aliye hai mpendwa, sio kwamba oh, kwa kuwa umebarikiwa. Watu wengi wanakuja, oh, nashukuru Mungu, nakuja kushukuru Mungu, oh, niliomba Mungu anipe kazi, sasa nimepata kazi, kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu. Hizo ndio shukrani tu, ndio shukrani. Lakini wakati mgumu, wapendwa, unashukuru kwamba japo mimi ni mgonjwa, namshukuru Mungu kwa kuwa yeye Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu. Oh, akanipa mamlaka juu ya magonjwa haya na mateso haya na taabu hizi na shida hizi. Unamshukuru Mungu hivyo ndani ya kanisa, watakuona kwamba wewe ni kichaa. Yaani injili za siku hizi ni za upotofu. Neno la Mungu linatuambia tushukuru kwa kila jambo. Na mpendwa, haijabadilisha au haijachagua. Hii neno halibadiliki kamwe. Lakini kinachotokea siku hizi, mawazo ya kibinadamu ndio yanafundishwa, mawazo ya binadamu mpendwa, ya binadamu. Sasa ndugu, ninakuhubiria katika siku ya leo, wewe unayetazama na kunisikiliza, nimekuletea ujumbe huu ili kwamba wewe uweze kumtukuza Mungu, ili kwamba wewe uweze kuwa na furaha siku zote, ili kwamba wewe mpendwa uweze kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kila jambo mpendwa. Hata umepelekwa mahakamani, umesingiziwa uongo mpendwa, oh, wewe umeshindwa, labda wewe hata umewekwa gerezani, unajua mpendwa, oh, wewe unanyanyaswa. Sio ni mtenda maovu ukaanza tunaenda kumshukuru Mungu kwa sababu unateswa. Hapana, wewe kama unatenda maovu na unalipa ovu, hiyo ni haki yako. Lakini wewe unatenda mazuri, unaona unanyanyasika, unaona mpendwa, mambo hayaendi vile wewe unavyotaka yaende, bado mshukuru Mungu, shukuru Mungu mpendwa, kwa kuwa hayo nayo ni mapenzi ya Mungu. Oh, katika Kristo Yesu. Sio yale mpendwa unaoambiwa kwamba oh, pata mamali mengi, oh, sijui manyumba makubwa, oh, sijui nini, oh, sijui usome, sijui upate kazi, oh, upate promotion kazini, kwamba hizo ndio baraka za kukusababisha wewe umshukuru Mungu. Hapana mpendwa, oh, neno la Mungu linatuambia oh, tuwe na furaha siku zote mpendwa. Na pia mpendwa, neno la Mungu linatuambia kwamba mpendwa, tuombe bila kukoma. Sasa mpendwa, wewe unaregeza maombi kwamba hautaweza kuwa katika hali hii. Wewe ambaye mpendwa, oh, hamshukuru Mungu katika hali zote, wewe ujue kwamba wokovu wako ni wa wasiwasi. Sasa mpendwa, neno la Mungu linatuambia pia tusimzimishe Roho Mtakatifu, na kwamba hatuna Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya lolote katika Yesu Kristo. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia oh, bila Yesu Kristo Sisi sio kitu na hatuwezi kufanya lolote. Sio usomi ulionao mpendwa. Wengine mnahubiria au mna viburi, mnajiona kwa sababu ya usomi wenu, lakini mpendwa, sisi tunahubiri kwa sababu tunaongozwa na Roho wa Mungu. Na mpendwa, uwe na furaha, mtukuze Yesu Kristo katika maisha yako. Ubarikiwe kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.